Hello Joki, kuna gunia za waru zenye nimepatiana, make sure umetoka hapo nje ya barabara ndio baba asipite. Kwa sababu wajui kwa vizuri toka halo. Hello.
We, mi siitwi Njoki.
Hauitwi Njoki?
Mi siitwi Njoki.
Unaitwa nani?
Naitwa Njambi. And I guess ni kama umepiga wrong number.
Ati wrong number? Ai. Na hii namba yenyewe ni wrong number. Lakini juu ni mrembo anaongea, kuna venye naweza kata simu. Huyu ni mimi na yeye. Ai! Hii ni baraka kutoka kwa Mungu.
Hello, kwani ukati simu?
Halo. Hapana, nakataje simu na hii si wrong number kusema ukweli. Wewe ndio nilikuwa napigia, si unaitwa Njambi? Wewe ndio nilikuwa napigia. Aki tangu to meet last time bado sauti yako haijawahi badilika. You are still speaking the same way. Halo.
Halo.
Kinuthia, nilikuwa nakuambia kindugu yangu nimelemewa, nilikuwa ile ruracio sitaweza kuenda. So tafadhali nilikuwa nataka unitumie pesa za ruracio, ndakurudishia.
Ah, ya ruracio. Unajua unaongea na nani?
Ai, sasa Kinuthia, juu umesikia nataka kukopa pesa unajifanya unijui kusema kweli ndugu yangu. Tumia tu hizo pesa za hiyo ruracio tafadhali.
Wewe mimi si Kinuthia, mimi naitwa Dongo. Na hiyo umepiga ni wrong number.
Ati wrong number?
Eh.
Wewe acha ujinga, kama ulikuwa ni wrong number kwa nini umechukua?
Wewe kwenda, kwani ukipiga huko unajua unafaa kupiga Kinuthia?
Wacha upuzi wewe kwenda huko. Ina wewe unaona ni namba mpya alafu unachukua. Si ungeacha simu ile jikate.
Mimi ni mwanabiashara. Namba yote ikiingia kwa simu yangu lazima nichukue nijue ni nani.
Wacha upuzi, acha mambo mingi, kata simu unamalizia credit.
Wewe unafaa ukate.
Kata simu.
Wewe unafaa ukate.
Hapana, siwezi piga na nikate. Lazima pia uchangie kufanya kitu moja. Kwa hivyo hebu kata simu.
Wewe unakata.
Sikati.
Kata.
Sikati.
Acha ikae hivyo.
Sasa acha ikae hivyo.
Tuone nani ataumia.
Credit ni yangu.
Ni sawa.
Ndugu yangu kata simu.
Wewe unafaa ukate, sina umepiga. Kata.
Hapana, sasa mimi nakupigia alafu pia nikate. Ndugu yangu kata.
Wacha ikae hivyo.
Ah, sawa. Wewe kata simu wewe.
Kata.
Kata simu.
Wewe ukate.
Kata simu ndugu yangu.
Ulijipiga kifua ukasema uko na credit ya kutosha. Kata.
Sasa nipige alafu nikata. Changia kufanya kitu moja ndugu yangu.
Ah.
Kata simu.
Wacha ikae hivyo.
We. We. Kai. Habari yako mrembo?
Poa sana.
Uko salama?
Eh, niko poa.
Mungu anakupenda. Ai mrembo. Wanifurahisha.
72 hours later.
Ah, mzito. Ah, niaje ng'ombe? Ng'ombe unajua mimi achekeka kuhepa, unanilengaje? Kwani mimi ni malenge? Kama tuchapiane hapa story mbili tatu. Bazenga, kama hapa hivi tuchapiane. Ndio mimi niko na issue na wewe manzi. Nataka kuuliza kwa nini nafanana na wewe? Kuna watu wananitaka jina yako, naitwa ng'ombe pia. Nafanya kitu naitwa ng'ombe hii. Sasa nimekamuulizaje? Kwani mimi nafanana na wewe? Cheki ng'ombe wewe, chapiane, eh? Chapiane, cheki. Chapiane. Na mimi nafanana na wewe. Tunaitangwa jina yako niitwa ng'ombe. Weka ng'ombe, unasikiaje nikiitwa jina yako? Mimi kusema ukweli ukaitwa KADUSKO jina yangu unaweza kusema naye mbaya. Cheki acha kunilenga, unasikia? Sasa tangu na msupa pia unilenge, na ndio nafanya niende si no msupa. Cheki oya, bazanga, kamu tuchapiane. Ukae hapo. Unanilengaje? Nilengwa na msupa pia unilenge alafu nikubembeleze. Kaa hapo. Kwenda.
Day 3.
Wacha kunielezea. Which kind of shirt is this?
It's
Wachilia. Wewe, tusumbue, umesikia?
Sawa mwalimu, sawa mwalimu.
Which kind of shirt is this?
It's a new one from Italy.
From Italy?
Hii ni shati ya shule mwalimu.
Sijawahi ona hii shati, hebu toa sweta.
Mwalimu, si ni shati ya shule mwalimu.
Harakisha. Toa hii sweta. Toa sweta.
Sawa mwalimu, sawa.
Which kind of shirt is this? Boot untuck.
Mwalimu, hii ni shati ya shule.
Wewe usiniongeleshe, umesikia? Umenikasirisha kutosha wewe KADUSKO. Ai. KADUSKO. See, this is my lab coat.
Your lab coat.
Eh? KADUSKO.
Yes.
You mean you stole my lab coat ukavaa kama shati ya shule?
Mwalimu, this is not your lab coat. Hii ni shati yangu.
Which kind of shirt is this?
Mwalimu, hii ni shati, it's a unique one.
Ati shati gani refu hivi?
Imetoka Dubai. Imetoka Dubai mwalimu.
Shati gani refu hivi?
Mwalimu, unajua niliambia babangu anishoneshe shati refu kwa sababu narefuka. Sasa sikuwa nataka nishoneshe kashati kafupi juu unajua ningerefuka ingekataa kunitoshea. Sasa nilisema nishoneshe shati refu yenye nitasoma nao kutoka form 1 hadi form 4. Hii si lab coat yako mwalimu, niliiba.
KADUSCO, unataka kunibeba mimi sijui anasema, si ndio?
Mwalimu, this is my No, this is my shirt.
See, this is my lab coat. Hebu kwanza toa.
Eh?
Harakisha.
Mwalimu, hii ni shati yangu.
Wewe tusizoane na umesikia? I will kill. Wewe.
Ah, mwalimu, sasa natoa nibaki na nini kusema kweli?
Hatuongee mara mbili, umesikia?
Socha nikupatie jioni.
KADUSCO, hatuongee mara mbili, umesikia?
Sawa sawa mwalimu.
Hebu toa shati yangu. Remove that lab coat. Harakisha.
2 days later.
Angalia TV yetu haiko babe. Si uangalie. Alafu nimepata pia mlango imefunguliwa. Sijui TV yetu imeenda wapi babe.
Wewe, hapana, hapa nilifunga hii mlango jana. Ulicheck?
Babe, nilicheck vizuri niko na imefungwa. Sasa niko sure.
Uko sure? Juu hii TV nilinunua expensive sana, hata sijamaliza kulipia. Ilikuwa expensive sana, sasa tutafanyaje?
Babe, niko sure mimi nimetoka nikapata TV haiko.
Mbona huku confirm kama mlango imefungwa?
Mimi niliconfirm nikaona imefungwa vizuri. Sasa sijui mwizi aliingilia wapi akabeba TV. Pia miss, ama babe ni wewe kufunga gate vizuri.
We uliconfirm hiyo mlango imefungwa?
Si mimi niliconfirm mlango ilikuwa imefungwa kumaanisha hukufunga gate.
Na wewe isha kabisa. Telea moja. Kufa mbali amani mbali. Punda milia.
48 hours later.
I have just asked you a simple question. Who was the father of Jesus? Nani alikuwa baba ya Yesu? Any answer that crosses your mind, that might be the correct answer. So usiogope kujibu. Any trial? Yes, Njambi?
Judas Iscariot.
Judas, can you clap for her? Mpigeni makofi. But Njambi, that is not the correct answer. But you have tried. Sarah, keep up the good work. So anyone else? Anyone who might be knowing the answer? Usiogope hiyo jibu unafikiria, that might be the correct answer. So usiogope kujibu. Yes, Kinuthia?
Musalia Mudavadi.
Musalia Mudavadi, can you clap? Pigeni yeye makofi. But that is not the correct answer. But you have tried. Sawa. Keep up the good work. Any other trial? Usiogope hiyo jibu yenye unafikiria. That might be the correct answer. Anyone else? Yes, KADUSCO?
Ugali na matumbo.
What?
Utakufa. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
KADUSCO, are you serious?
Yes, mwalimu. Yes, very serious mwalimu. Why are you shocked?
How can you say that Ugali Matumbo was the father of Jesus?
Sami teacher was thinking about ugali na matumbo because ya lunch iko karibu kufika. Alafu katuambia kenye mtu anafikiria hiyo ndio jibu. Najua unafikiria ugali na matumbo, sasa ndio maana nimesema ugali na matumbo.
Wewe KADUSCO kwa mchezo, si ndio?
Ah, not teacher, but see you have told us what someone is thinking.
Eh? How can you say that Ugali Matumbo was the father of Jesus?
So ndio umetuambia kenye mtu anafikiria ndio jibu. Sasa mimi naona ugali na matumbo maybe was the father of Jesus.
Hata kama nikufikiria, kwani lazima ufikirie chakula? Eh?
So you have told us what someone is thinking.
Wewe KADUSCO kwa mchezo, si ndio?
Not teacher, I'm not playing.
I'm teaching serious things and you're thinking about Ugali Matumbo. Get out of my class.
Let me basi try again mwalimu.
Eh?
Mekatilili wa Menza.
Just get out.
Kinjikitile Ngwale.
Kingine wewe tena, get out of my class.
King Herod. Boy!
Get out of my class.
Shepherds.
Toka nje.
Shepherds.
What are you see? Wewe.
Shepherds. Yes.
KADUSCO, you mean Shepherds are the father of Jesus?
Yeah, shepherds were the father of Jesus.
You see? Yako ni ujinga.
Ai, mwalimu.
Yako ni ujinga yako.
Why? Mwalimu ulisema any answer is
Lazima utolewe na kiboko. Sawa?
Day 2.
Zikuje saba. Karibu madam.
Asante.
Eh. Ah ah. We, wacha kufinya avocado wewe. Shini.
Nini mbaya na wewe?
Hebu ngoja kidogo. Kwa nini unafinya avocado?
Si mimi naangalia kama imeiva.
Unaangalia kama imeiva kwani lazima ufinye avocado ndio ujue kama imeiva?
Hey, mi lazima nifinye avocado kwanza ndo nihakikishe kama imeiva ndo ninunue.
Madam, hebu acha madharau. Ushaikatiwa wewe?
Mara mingi sana.
Eh?
Mara mingi.
Venye ulikatiwa mwanaume mwenye alikuona kuja akakukatia, alikuja akakufinya kwanza ndio ujue kwanza umeiva ndio aanze kukatia.
Hapana, hapana.
Eh? Si alikuonanga ukiwa mbali akaona huyu msichana ameiva, akakuja akaanza kukatia immediately, si ndio? Na wewe mbona huwezi treat avocado hivyo?
Eh.
Mbona huwezi angalia uone imeiva? Lazima uifinye ndio ujue kama imeiva. Wewe madam, tafadhali heshimu avocado, unasikia? Kama wewe kufinya ukikatiwa, wacha kufinya avocado pia, sawa madam? Kama lazima ufinye, enda ukanunua na huko, si lazima nikuuzie. Toka hapa.
Si ni sawa pia mimi si lazima ninunue hizo avocado zako.
Peleka ujinga huko.
Ai.
Kafinya wewe, kazi yako ni kufinya finya avocado na ununui. Kumbafu wewe. Enda huko. Kafinya wewe. Eh, wewe ni kafinya, nimekuita hivyo.
The very next evening.
Mbele zenu ni wanafunzi kutoka shule ya upili ya Kithure Kindiki Secondary School, na tuko tayari kama wezi kuwakariria shairi lenye mada Crazy Blackmail.
Tarehe ni 15 pale Prayers Beyond Boundaries Ministries
mwezi ni wa Disemba, Ngara. Chukua tikiti yako at www.madfun.com.
Saa 10 jioni.
Makinika.